Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ashrafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi kirami shurafa. Allahumma salli ala sayidina Muhammad salatan tunajjina min jamii ahwali wal afat wa tuqdi lana biha min jamii alhajat وتغفرنا بها من جميع السيئات ترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع خيرات في الحياة وبعد الممات. يا ولي الحسنات ويا رب الأرض والسماوات اجعل من أمرنا فرجا ومخرجا ألا أرجو أحد سواك يا أرحم الراحمين. Leo hii tunaingia kwenye makalati zetu, na leo tunaingia makala ambayo ya kufungua vifungo vya asili vya mizimu, mikuri, vifiregobe, vimgazaruguru na yale majini machafu yote ambayo yanasumbua watu. Kwanza utachukua nazi tatu. Utachukua nazi tatu, utachukua mchanga wa njia panda saba, utachanganya na dawa zifuatazo ule mchanga. Utachukua dawa inaitwa kiapo, utachanganya na dawa inaitwa msigi, utachanganya na dawa inaitwa msaka uchawi. Utatoboa zile nazi, utachanganya ule mchanga wa maji ya panda saba, utachanganya na utaangalia kwenye ile nazi kuna macho matatu ndani ya nazi, kuna jicho laini lile, basi utatoboa, utatoa maji yake, utachukua mchanga uliochanganya hizi dawa, utatumbukiza mle ndani. Baada ya hapo utafanya rakaa mbili. Wakati ushafanya zoezi utafanya rakaa mbili, utasoma alhamdu na inna anzalnahu fi lailatul qadr mara 33 kila rakaa. Baada hapo utafanya astaghfirullah mara 100, kisha utafanya salatu ala nabi Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad mara 1111. Baada ya kumaliza salatu ala nabi utakuja Allahu hayyu qayyum mara 1111. Kisha utakuja ya Wahabu ya Karim mara 1111. Kisha utakuja ya Fatahu ya Razaku 1111. Utamalizia ni aya inna hadha la rizquna ma lahu min nafati, inna hadha la rizquna ma lahu min nafati mara 1111. Alafu mwambie mtoto ambao hajavunja ungo basi apasue juu ya kichwa chako zile nazi zote. Basi insha Allah, kwa baraka ya dua hii, kama kuna vifungo vya kiasili vitakuwa ni vyenye kuachia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na kama unaweza utaandika bismillahi 313 na kursi 313 kwa kuoga kwa muda wa wiki moja. Hapo hata kama una gundu umefungika, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umefungika, utakuwa umefunguliwa, vifungo vyote vitakuwa havipo tena.